Ndugu mtazamaji, huu ni mwendelezo wa vipindi kutoka mashambani, mashamba ya AjeFarms. Na mwendelezo wa vipindi kwa siku ya leo tunakuletea kipindi kuhusiana na matumizi ya matandazo katika kilimo na faida zake, pamoja na wadau wengine nyuma ya kamera na wadau wengine katika shughuli hii. Naye kuletea kipindi hiki ni Dr. Mdashiru Nur Ibrahim, ambapo nitakueleza kwa kina maana ya matandazo, aina za matandazo, namna tunavyopata matandazo, jinsi ya kutandaza kule shambani, faida zake katika kutunza unyevunyevu, kuzuia magugu na mambo mbalimbali, kurutubisha shamba na vitu mbalimbali utaweza kujifunza. Fuatilia kipindi hiki mpaka mwisho ili uweze kujionea mwenyewe hatua kwa hatua na namna ya kubadilisha mazingira yako, hata kama ni maeneo ya ukame, namna gani utaweza kulima katika maeneo ya ukame na kupunguza matumizi ya madawa mashambani na hivyo kuongeza faida ama tija katika kilimo biashara. Tazama video mpaka mwisho, na kama una swali tafadhali subscribe hapa, ama uulize pia swali, na kama ni mgeni unaweza pia kutuWhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968. Tazama video hii mpaka mwisho. Karibu sana.
Hivi ni namna ambavyo tunakata hizi nyasi kutoka porini ama nyikani. Nyasi ni hazina kubwa kwa sababu kwa maeneo mengine nyasi hizi huunguzwa na wakati wa kiangazi, lakini kwa maeneo mengine hizi nyasi ni dhahabu, kwa sababu kama nitavyokueleza huko baadaye utaona faida kubwa sana za nyasi hizi. Hivi ndio namna anavyokata na nyasi hizi. Kwa maeneo baadhi hizi nyasi zinapatikana, lakini kuna maeneo ambayo pengine nyasi hizi hazipatikani. Ni nyasi aina yoyote ile, lakini kuna nyasi, kuna namna ya kuchagua nyasi siwe ndefu sana pia, na ni nyasi iwe na uwezo wa kama iwe imekomaa tuseme. Kwa chini utatizama nyasi iliyokomaa imeanza kutengeneza maozea, si ndio? Unaona kuna nyasi zilizo mpaka imefika hatua zimeanza kukauka hivi. Hizi ndo nyasi ndio zinatumika katika matandazo, na hapo baadaye nitakueleza aina za matandazo, faida za matandazo. Unaona hizi nyasi tayari zimekomaa, ina maana zina tangu zimeweza kuota hapa, ina maana kama vile angalau miezi 4, 5 au 6 hivi zikiwa hapa. Kwa maeneo mengine wakiunguza moto wakati wa kiangazi, ina maana unaunguza hizi zote hizi na kwa tayari ni hasara. Kwa hiyo na namna hii na ukataji, unaona tunakatia kwa chini kabisa. Waweza wakati mwingine ukiwa na gloves ni vizuri kama unakata, lakini ikitokea kwamba hauna gloves unaweza kukata, lakini kwa tahadhari, kwa sababu wakati mwingine kuna nyoka, lakini hiyo isiwe sababu kwamba inakufanya uogope kwenda shambani kwa sababu kuna nyoka. Kama kwenye video zilizopita tuliwahi kuelezea namna watu wanavyotumia sababu mbalimbali kutofanya kitu. Kila kitu anachokufanya anataka kufanya, anasema hichi siwezi kufanya kwa sababu ya hiki, siwezi kwenda shambani kwa sababu kuna nyoka, siwezi kwenda kulima kwa sababu leo mvua inanyesha, siwezi kwenda wapi. Kila wakati ana kisingizio cha kutofanya kazi. Kwa hiyo huku hamna kisingizio. In case utakuwa na gloves ni vizuri, lakini kama huna gloves basi unaweza kukata kwa tahadhari, na kama hivi na imeonekana kwamba maeneo mengi ni salama na muda mzuri wa kukata hizi nyasi, hata kama muda mzuri wa kukata hizi nyasi ni nyakati za unyevunyevu, ambapo zile nyasi haziwezi kukuumiza, kukukata mikono, na ni wakati mzuri haswa ni wakati wa unyevunyevu, ama asubuhi ama mvua imeacha kunyesha. Huo ndio muda mzuri zaidi kukata nyasi, kwa sababu ukikata wakati wa jua kali, hata ukikuta nyoka anakuwa, wanasema nyoka akiwa wakati wa jua kali kuna joto, nyoka ni mwepesi kunyumbulika na kuweza kukuumiza. Na ama tuseme nyasi zenyewe pia zinakuwa ni hatari zaidi, kwa sababu zinakuwa zinaweza kuwasha zinawasha. Lakini wakati wa unyevunyevu au wakati kuna ndio umande ama nini, ni kwepesi sana kukata nyasi nyingi kwa wakati mmoja. Kama wewe bado unajiuliza upate wapi matandazo haya nyasi na namna gani uyapate na uyatumie namna gani kule shambani, waweza kutu WhatsApp hapa kwa namba ya simu 0757 757 968. Unaweza kutu WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968 ili kama una pengine unapata shida namna kupata matandazo, Na kama tutavyoeleza, utaona kazi kubwa sana matandazo, kwamba yanasaidia nini, faida zake nini. Huu ni uwekezaji. Hii ni miongoni mwa vitu muhimu sana vya kuwa navyo kama matandazo ni muhimu sana kwa sababu hizo ambazo tutaweza kuelezea hapo baadaye. Kwa baadaye hizi nyasi zikishakatwa zitakusanywa, kufungwa mizigo, na hii mizigo itasafirishwa kupelekwa shambani, na kule shambani tutakuonyesha pia namna zinavyotandazwa hizi nyasi. Unaona kazi yetu inakuwa ni ya namna hiyo, yataka maarifa. Unaona kifaa tunachotumia ni kotama hii. Hii ni kotama. Kuna maeneo mengine hizi hazipatikani. Kama in case unahitaji kotama unaweza kutu WhatsApp kwa namba hiyo hiyo pia tukakusaidia kupata hizo kotama, na ili kuhakikisha kwamba unapata. Kwa acha tuone hiyo kotama hasa kwa umbile, kama unaenda kuulizia madukani. Unaona ilivyokaa, ni nyenzo ya asili ambayo unaiona kama ilivyochongoka huku, ina meno haya meno, na haya meno ndiyo hasa ukata nyasi zenyewe na kuhakikisha kwamba imekaa vizuri na ina makali ya kutosha kukatia nyasi. Na kama unavyoona ina mkono na ina mkono huu ambao ni wa mti kusaidia kushika kwa wepesi na kufanya kazi yako iwe rahisi. Na wakati huo unaona imepinda kidogo kuhakikisha kwamba inaingia kwenye nyasi kwa wepesi na kukata. Hivyo ndiko ufupi namna tunavyovuna nyasi kutoka kwenye nyika au mbugani au porini. Na hapo baadaye kidogo tutakuelezea faida za hizi nyasi, namna tunavyotandaza kule shambani na masuala ya kuzingatia wakati tunatandaza nyasi. Ni kwa hivyo endelea kufuatilia kipindi hiki mpaka mwisho. Kama wewe bado hujasubscribe kwenye account yetu ya YouTube ya AjeFarms, hakikisha unafanya hivyo ili kuweza kuvuna maarifa, kwa sababu ukitupata sisi umefata maarifa, mfata nyuki hula asali. Karibu sana AjeFarms, mashamba yanayotembea. Hapa tunaandaa sasa namna kufunga. Unaona tunachukua nyasi ndefu, na
Lakini ni njia mbadala hii, sio nzuri, lakini
hebu tueleze kidogo kuhusiana hapo unafanya nini kidogo, na unaweza kujitambulisha waitwa nani na unafanya nini?
sawa. Kwa majina naitwa Eric Lucas.
Unaweza ukatuangalia kidogo
Nadhani hizi kamba ni kwa sababu hatuna zile kamba za migomba za kutumia zilizo rasmi, ndio maana tunachukua hizi kamba tunafungasha hivi ili kutengeneza kamba za kawaida za kufungisha huo mzigo, lakini sio nzuri, hatushauri mtu azitumie mara kwa mara, maana yake zinaweza kusababishia madhara zikakuumiza mikono wakati unazivuta hivi.
wakati unavuta hivi.
Ndio maana tunashauri utumie kamba zile za nini, za migomba, ndio zinakuwaga nzuri. Lakini ukiwa porini ambapo hakuna kamba, inakubidi utengeneze hizi kamba ili uweze kufungia.
Aha. Bila shaka mfuatiliaji na mtazamaji wa vipindi vyetu kutoka AjeFarms, umeona umesikia kutoka kwa mtaalamu ambaye ni mtaalamu wa kuandaa nyasi hizi. Ametueleza namna ambavyo wanaandaa kamba za kufungia nyasi zenyewe. Nyasi zile tayari zishakatwa, lakini sasa namna gani uzifungashe, funge ule mzigo. Ina maana hapa anatafuta kamba za kufungia, lakini anasema kamba hizi kama anavyochuma hivi inaweza ikakuumiza mikono wakati mwingine ukiwa unachuma, ukiwa unazivuta hivi unaweza ukaumia mikono au zikakukata mikono. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na kamba maalum, hasa kamba nzuri zaidi ni zile za migomba.
Ni zile za migomba.
Kamba zile za migomba tutakuonesha hapa baadaye zinafananaje, lakini kamba hizi ni mbadala, lakini nzuri zaidi kama alivyopendekeza mtaalam ni zile kamba za migomba, na ndio nzuri zaidi
Migomba ndio nzuri. Hizi unazitumia badala ya kukosa zile za migomba, ndio unatumiaga hizi.
za migomba. Ehe. Sasa unaona anavyoziunganisha.
Kama hizi tufunge sasa.
Ehe. Na hapa tunaenda kufunga.
Unaweza ukazima kidogo tu tufunge pale kwa juu.
Ehe, huku shambani hakikisha unapokwenda umeenda full swing, umekwenda umejiandaa na panga hapo. Kitokea kuna miti humo unapokata nyasi basi atakata kwa kutumia lile panga lile. Na unaona mwenyewe amejilinda pia kwa kuvaa buti za mle shambani, unaweza kukanyaga miba. Kumbuka hii ni pori. Unaweza ukanyage miba na uhatarishe afya yako, kwa sababu afya yako ndio kitu cha kwanza kabisa. Kwa hiyo unaona amevalia akiwa anatembea na panga, in case pia unaweza kukutana na mnyama hatari, pia ni kama njia nzuri sana ya kujikinga. Na hii ni pori, unaona hii ni pori kabisa. Lakini sababu hatuna sababu za kushindwa kufanya kwa sababu ya chochote kile. Kama watu wanaweza kulima jangwani, watu wanaweza kujenga juu ya bahari, sisi tunashindwaje kuchukua hizi nyasi na kupeleka shambani? Hamna sababu yote ya kutuzuia. Ndio kama hivyo tayari zile kamba ambazo zimetengenezwa Kwa kutumia nyasi hizi hapa, na tayari anachukua nyasi zenyewe sasa unaweka kutengeneza mzigo, na zinakusanywa nyasi ambazo zimeshakatwa tayari katika eneo hili. Zimeshakatwa zote hizi, zimekatwa tangu asubuhi, zinarundikwa na kupata ule mzigo, size ya mzigo ambao unahitajika kubebwa. Kuna wakati mwingine ambazo nyasi huweza kuachwa kidogo kwa siku moja mbili, ili kupunguza uzito wa unyevunyevu, lakini pia ili kusaidia kubeba kwa urahisi. Unaona, wakati wa kuweka tuna hakikisha kwamba unaweka kwa staili ya nyingine zinaangalia
Huku nyingine zinaangalia juu, zina balance mzigo.
naangalia juu, nyingine zinaangalia chini. Kuna hapa ndio zinaangalia chini, nyingine zinaangalia juu. Unaona kama yanaleta inaangalia chini, lakini atakaoleta inaangalia juu ili mzigo uwe na uzito sawa. Hizi ina maana zimeangalia chini na hizi zimeangalia juu. Kwa hiyo unaona tofauti, ili kufunga mzigo wako uwe na uzito sawa, kwa sababu kumbuka hizi zimekatwa leo na bado ziko na uzito. Ili kwa kufanya wepesi wa kubeba, ndio kama hivyo anafunga kwa kutumia zile kamba ambazo tumeona tunatengeneza kamba za asili kwa kutumia kamba za nyasi hizo, lakini kamba zinazopendekezwa ni zile kamba zinazotokana na migomba.
Nadhani mzigo utakuwa tayari.
Migomba ina kamba fulani, tutakuonesha hiyo inafananaje. Na hapa inafungwa, ishafungwa hapa inafungwa tena mara pili kwa uimara, kwa sababu kuna umbali kidogo hapa, kama kutoka hapa ilipo tunapochukua nyasi hizi mpaka pale shambani, kama kuna kama mita 500, mita 500 haifiki, labda 300 hivi. Kwa hiyo kuna wakati ambapo tunazichukua mbali kwa kutumia matela ya trekta, na inatokana hifadhi yenyewe ya kukata nyasi iko wapi.
Mzigo tayari.
Kwa hiyo tayari iko tayari, mzigo uko tayari huo, umeshafungwa unaona, na hapo unabebwa, tunaubeba tunaupeleka pale shambani. Ambatana nasi ili uweze kuona namna tunavyotandaza nyasi hizi. Ambatana nasi ili uweze kujionea namna tunavyotandaza nyasi hizi na pia faida ya nyasi hizi. Tutakuonesha kwa kila kitu ambacho unahitaji kuona. Hapo twaenda tuelekea shambani. Ya hapa tunaelekea shambani, ndugu mtazamaji. Pengine unaweza kuwa na swali. Najua mwalimu mzuri ni uzoefu, pengine tuna uzoefu sisi wa miaka mingi katika maeneo mbalimbali ambayo ukiyafanya ndio game changer zenyewe. Huu ndio uchawi wenyewe katika kilimo, kwa sababu ni vitu vidogo vidogo lakini ambavyo vya msingi sana kuzingatia, kwa sababu watu wengi mikoa mbalimbali wanalia uhaba wa maji mfano. Sasa nyasi hizi zinasaidia nini? Hebu fuatilia kipindi hiki mpaka mwisho uone faida za nyasi hizi pale shambani, na kama unalia kwamba pale tunapolima unajua kuna uhaba wa maji na ni ngumu, tutafanyeje? Hatuwezi, sina pesa ya mfano sina pesa ya kuchimba kisima. Kuchimba kisima ni kama kwenye maeneo mengi ukuta labda ni milioni 10 mpaka umeweka mfumo wa zile tenki na nini, na umefunga mfumo wa umwagiliaji pengine kwa kutumia drip, utakuwa ni gharama kubwa kama milioni 10 ama 15. Lakini kuna njia suluhu rahisi ambazo kama hizi zinazokuonesha ukizitumia kule shambani, majirani wanasema huyu jamaa anatumia mzizi, kumbe umeweza kuhakikisha kwamba unahifadhi yale maji yako, umehifadhi maji yako kwa kutumia njia za asili. Ndicho tunachokifanya sisi hapa ajefarms, kuhakikisha kwamba tunakufungua macho na kusaidia kutatua matatizo na kuzunguka katika kilimo na kufanya angalau uweze nayo kulima hata kama una mtaji mdogo. Isitoshe, mababu zetu walilima, hawakuwa na mbinu za umwagiliaji, hawakuwa na mbinu za madawa, hawakuwa na dawa za kisasa kama tulivyonazo sasa hizi, lakini wao walilima na walizalisha chakula kwa wingi sana. Kila mmoja ambaye amezaliwa miaka hiyo ya 70 atakuwa shuhuda, au ya 60 atakuwa shuhuda wa kwamba waliweza kuzalisha chakula kingi bila shaka. Hata mtu kama alikuwa na familia ya watu 50, mtu unakuta familia moja ina watu zaidi ya 50 na bado aliendelea kuzalisha chakula. Hapo ndo vile tunapeleka shambani. Shamba lenyewe hili hapo, na hili shamba ndio tunategemea kutandaza nyasi hili. Tuna Tunazifikisha nyasi hii mimea imepandwa itahitaji unyevunyevu, itahitaji hapa kutaota magugu. Sasa tunafenyeje?
Kabla kuanza kujua namna ya kutandaza manyasi, yafaa ujue aina ya matandazo, matandazo ni nini, yanapatikanaje na vitu mbalimbali kuhusiana na matandazo. Hii ni kwa ufupi kuhusiana na matandazo, kama wewe ulikuwa hujui nini maana matandazo.
Hizi ni nyasi ambazo kwa hali ya kawaida inaonekana kama vile basi tu maeneo mengine huunguzwa hizi nyasi, maeneo mengine huunguzwa na wakati wa kiangazi huunguzwa na kwa moto wa nyika, lakini kwa maeneo mengine kama ukitaka kuzitumia vizuri utazikata kama hivi zilivyokatwa, ina maana zinakatwa na kotama, na hizi hapa tayari zinakuwa baada hapo zinafungwa na kwenda kutandazwa. Huwa zikishakatwa zinaanikwa kidogo ili kupunguza uzito kwanza, zinaanikwa kidogo kupunguza kama kukauka kidogo, ili ziwe nyepesi katika hali ya kufanya nini, ya kubeba. Hili ni eneo ambalo zimekatwa hapa, zimekatwa maeneo haya. Kwa hiyo zinakatwa kuhakikisha kwamba chini kunakuwa kama udongo kabisa. Lakini baada ya muda tena hizi nyasi huota kwa sababu maeneo yenye mvua, maeneo mengi yenye mvua, hizi nyasi baada ya muda mfupi tu zitaanza kuota tena, na baadaye zitakuwa kawaida na kufikia hatua ya kukatwa na kubebwa kupelekwa mashambani. Hizi zote zimekatwa, kubebwa kupelekwa mashambani, ambapo faida yake ni kubwa sana, kwa sababu kwenye mashamba namna utandazaji, zikishatandazwa vizuri basi husaidia mambo mengi. Miongoni mwa kazi ya nyasi hizi zikishakuwa zimetandazwa kule shambani ni kama matandazo. Hutumika zikioza zinaweza kuoza kuwa mbolea, kwa sababu hii ni zikioza, kinachofanyika hapa kama ni ile samadi inatokana na ng'ombe, ng'ombe anakuwa amekula nyasi za namna hii, anaziweka tumboni sagasaga, anatoa kama samadi. Lakini hizi ukizichukua kama hivi zilivyo ukapeleka shambani, zikioza ni sawa na samadi. Ubora wake ni sawa na samadi, kwa sababu zitaoza na kutengeneza samadi, tuseme kama mbolea asili. Na kazi nyingine kubwa ambayo zinatumika mashambani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zinazuia magugu mbalimbali ya kuota mle shambani. Kumbuka magugu yakiwa shambani hushindana na mmea kula virutubisho, kula chakula kwenye udongo. Kwa hiyo uwepo wa magugu shambani ni hatarishi kwa mimea ile uliyopanda shambani, kwa sababu uwepo wa magugu yale hushindana na mmea kula chakula kilicho kwenye udongo, lakini pia hushindana na mmea kupata jua, kwa sababu ili mmea ukue unahitaji jua na unahitaji maji na virutubisho na madini mbalimbali kutoka kwenye udongo. Magugu nayo vile vile huhitaji jua na huhitaji virutubisho na maji kutoka kwenye udongo. Uwepo magugu shambani husababisha mmea uliopanda wewe kwa makusudi ya kuvuna na lile gugu lililotea pale shambani kushindana kutafuta hivi vitu, jua na madini na maji, na hivyo uwepo wa gugu ni hatari, ni kizuio cha mmea kuweza kufikia mavuno mazuri. Na wakati mwingine uwepo wa magugu hufanya kabisa mimea kudumaa, au wakati mwingine kabisa kufanya mimea kushindwa kabisa kukua, na au wakati mwingine kuathiri mavuno. Badala ya kuvuna tani 7 utavuna tani 1 kwa sababu tu ya magugu. Kwa hiyo matumizi ya nyasi kama hizi husaidia sana kuzuia magugu yasiote, kwa sababu inakuwa ni inafunika ile gugu kiasi kwamba gugu haliwezi kupenyeza kupitia nyasi yenyewe, haiwezi kupenyeza kupitia nyasi. Hizi ndio zinaonekana katika nyika porini, kama nyasi zenyewe huonekana kama hivi. Maeneo mbalimbali hutumia matandazo ya namna yake, kila sehemu na matandazo yake. Kuna maeneo ambapo watu wanalima mpunga, basi yale baada ya kupiga ule mpunga na kubakiza na zile mashina yale mpunga au makapi au nini, yale yanaweza kawekwa kule shambani akatandazwa na akawa tena matandazo. Kuna maeneo mengine wanaweza kulima mahindi kwa wingi, na yale yanayobakia yale mabua yale na ile mashina yenyewe ya mahindi huweza kutandazwa kule shambani na kuwa matandazo.
Kuna sehemu wanalima kahawa kwa wingi. Baada ya kukoboa zile kahawa, yale makapi yanayobakia huweza kutumika kule shambani baada ya kupoa, lakini kwa sababu makapi yale ya kahawa hutoka na joto sana, kwa hiyo inatakiwa aweke sehemu fulani yapoe, yasiwe na joto, kwa sababu ukiweka kama akiwa na moto sana inaweza kaunguza pia mimea. Kuhakikisha kwamba unaweka kule shambani ambapo tayari ishapoa. Kwa kila eneo na aina yake ya matandazo. Na haya ni matandazo asili au matandazo organic kwa kilimo hai, ndio hayo matandazo nakwambia. Matandazo yanatokana na mimea huitwa matandazo hai organic. Unatumia mimea iliyokuwa imeshavunwa na unatandaza kule shambani, au manyasi kama hivi unatandaza shambani, ama yaweza kuwa ni kitu chochote, maana ni mabaki ya vyakula nyumbani yanaweza kutumika pia kama pia matandazo. Kwa hiyo hiyo ni matandazo kwa ujumla wake. Lakini kuna maeneo mengine ambapo hamna, kuna maeneo ya miji mikubwa ambapo uwepo wa majani kama haya tena hakuna, uwepo wa mazalia ya nani, mabaki ya mazao hakuna. Wale badala yake hutumia matandazo ya karatasi. Matandazo ya karatasi. Matandazo yale ya karatasi, bahati mbaya yake kwamba hayawezi kuoza kuleta rutuba kama haya matandazo ya asili ambayo yakioza huleta rutuba pamoja na faida nyingine, lakini huleta rutuba. Yale ya karatasi hayawezi kuoza, lakini huweza kudumu kwa muda mrefu. Na hayo ni matandazo ya karatasi. Kwa hiyo unaona kuna aina nyingi za matandazo. Matandazo ya karatasi, matandazo hai ambayo matandazo hai yanahusisha nyasi kama hizi za nyika, lakini mabaki ya mazao mbalimbali huwekwa kule, na au mabaki ya nyumbani, chakula au nini yanaweza kusambazwa kule shambani, na au mabaki ya viwandani kama yametokana na mazao basi huweza kurushwa kule shambani na kufanya kazi kubwa ambazo nimekutajia. Kazi ya kwanza kama ni matandazo hai kama haya asili yakioza yanaleta mbolea, lakini pia huzuia magugu, ndo kazi yake kubwa, lakini pia hutunza unyevunyevu, kwa sababu palipo na matandazo haya chini yake hapawezi kuotea magugu, hapawezi kupigwa jua la moja kwa moja. Kwa hiyo unyevunyevu wa hapa chini ambapo matandazo yapo ni unyevunyevu ambao utakaa zaidi kuliko eneo ambalo halijafunikwa. Kwa hiyo maji hayawezi kutoka kwa sababu ya jua. Kwa hiyo kaa chini kule na kutengeneza unyevunyevu, ambapo tunajua unyevunyevu ni muhimu, ni chanzo cha maji kwa mmea kula ili iweze kukua kwa haraka. Lakini pia matandazo kazi yake nyingine huzuia mmomonyoko wa udongo, kwa sababu kama mvua inapiga au maji yanapiga kwenye udongo, hayawezi kupiga moja kwa moja kwenye udongo, na hivyo yanasaidia kupunguza mmomonyoko wa udongo. Mmomonyoko wa udongo ni mbaya kwa sababu mwisho wa siku ule mmomonyoko unaondoa rutuba ya jua na husababisha umbile la sehemu kubadilika, badala ya kuwa na laini ama lenye kufanana, badala yake inaweza kana kukuta kuna mabonde ndani ya shamba kwa sababu ya mmomonyoko wa udongo, mvua inapita na inatiririsha maji kwa speed, lakini uwepo wa matandazo haya huwa kama kinga ya mvua isipige udongo moja kwa moja. Na kwa kufanya hivyo pia hupunguza kuosha udongo, tunaita leaching, kwa sababu uwepo wa maji sehemu moja akituama muda mrefu, yale maji yakituama muda mrefu, kwa mfano maji haya yashinde kutwa nzima hapa na kesho na kesho kutwa, haya maji yanaosha udongo, yanavyopenyeza kwenda chini zaidi yanaosha udongo. Yanavyoosha udongo maana yake nini? Yanachukua virutubisho vyote vya msingi na kuvipeleka, badala ya kukaa juu kwa ajili ya mmea, mizizi ya mmea kuchukua, badala yake maji yale huosha vile virutubisho vile na kufanya udongo ule usio na rutuba. Hata kama umeweka mbolea, lakini mbolea itaonekana mmea unanyong'onyea kwa sababu kumbe umekosa virutubisho mbalimbali. Kwa hiyo ni eneo ambalo maalumu tumeweka kama hifadhi ya kukata nyasi ambazo tunatandaza kule shambani, ambao muda si mrefu nitakufundisha pia namna nzuri ya kutandaza haya manyasi. Sio kwamba tunachukua unarushia rushia, kuna taratibu na namna ya kutandaza manyasi. Usikose kuangalia kipindi hiki mpaka mwisho ili kujionea namna tunavyotandaza hizi nyasi kule shambani. Kama wewe ni mgeni katika channel ya YouTube, huu ndio muda mwafaka sasa uweza kuona vipindi vingine kadha wa kadha ambavyo vinatokea mashambani kila wakati. Ili kupata taarifa hizi kwa wakati, basi hakikisha una subscribe kwenye akaunti ya YouTube, na pia unaweza kuuliza swali kama pengine hukuweza kuelewa, unaweza kauliza swali hapa ukacomment kama una uzoefu zaidi, kama una kitu chochote ambacho pengine unahisi kama kimeachwa katika maelezo haya au pengine kuelewa vizuri, wala hamna hofu, hamna tabu. Hakikisha una comment au unauliza swali moja kwa moja hapa, nasi tutakujibu mara moja. Karibu AjeFarms, mashamba yanayotembea. Hebu endelea kufuatilia mpaka mwisho ili uone, ujionee namna tunavyoweza kutandaza manyasi haya yakiwa tayari yamevunwa au tuseme yamekatwa kutoka shambani na kupelekwa shambani, yakiwa yamekatwa kutoka nyikani au porini na baadaye inavyopelekwa kule shambani na namna ya kuyatandaza. Kwa hiyo katika kutandaza nyasi, basi mzigo wa nyasi umeshafika shambani, na tunapendekeza nyasi zinazotandazwa shambani ziwe angalau zimekaa siku 3-4, zimeweza kusema mwanzoni zinakuwa na joto kali sana kama utaziweka moja kwa moja. Kwa hiyo tunapenda sana zikauke kidogo, lakini kwa ajili tu ya kwako, kwa ajili ya kujifunza, basi tunaamua. Unaona anavyochukua, tunatandaza namna hii. Ni rahisi kwa sababu kama unaamua, ina maana unaziona tunavyoweka. Huu ni mmea wetu tayari ambao tumeupanda. Ona, samahani. Kwa mmea tunapendekeza wakati unaweka nyasi pawe angalau sentimita 30 kutoka kwenye mmea, kwa sababu mmea mchanga wa namna hii ukiwekea nyasi mpaka ukaubana sana ni hatari, kwa sababu hata wadudu wenyewe bado huu mmea ni mchanga, unaweza ukakatwa na wadudu. Lakini pia mmea huu ukiwekea manyasi mengi ni kama sasa nani mbaya sana ni inaweza ikavutia uwepo wa wadudu. Tunapendekeza mmea nyasi hizi kutoka kwenye nyasi kutoka kwenye mmea kama unavyoona hapa kwenda kwenye nyasi angalau ziwe sentimita 30. Na ikitokea kwamba matandazo pengine wakati mwingine yanaleta joto kali, hawezi kuunguza mmea, lakini pia hawezi kuvutia wadudu. Mfano kuna wadudu kama siafu, wadudu mbalimbali kama wale wadudu wa kutoboa mimea, kukata mimea. Ikiwa hii nyasi iko mbali kidogo hivi, itafanya mdudu sio mwepesi kwenda kukata mmea. Kwa hiyo utaupa mmea pia nafasi ya kukaa vizuri, si ndio? Kwa hiyo ni jambo zuri, kwamba tuweke nyasi lakini zisishike mmea na mmea tubakize mbali kidogo kwa duara kila upande pale angalau sentimita 30 au kwa maneno mepesi futi 1 hivi. Kwa hiyo utatandaza nyasi, hakikisha kwamba unaweka nyasi zako na umeona matandazo aina yoyote. Hapa nimetumia mfano matandazo ya nyasi kama nilivyokuwa nimeeleza hapo awali, kuna aina nyingi za matandazo na hii ni matandazo mojawapo aina ya nyasi. Na kisha unavyoweka nyasi usiweke kidogo sana wala usiweke nyingi sana. Ukiweka nyingi sana hatari kwamba ni gharama hizi kuzibeba, kuzikata, kuzileta. Lakini pia usiweke kidogo sana, kwa sababu ukiweka kidogo sana inaweza pia kusababisha magugu kuotea kwa wepesi na kufanya lile lengo lako lisiweze kutimia. Kwa hiyo weka kiasi ambacho kitakuwa ni kiasi ambacho kitafanya yale malengo ya matandazo yatimie. Kwa hiyo kazi yetu itaendelea, hivyo. Unaona mmea tulivyoweka, mmea wenyewe ule pale, lakini ukiangalia kipenyo cha kuzunguka sentimita 30 ama futi 1 kwa upana. Kwa hiyo nyasi tunaendelea kutandaza nyasi, Naona kila upande. Mtu mwingine amefikiria, anaweza kaa na swali akasema, mbona hatujafunika mmea wenyewe? Hamna, kwa sababu mmea, kumbuka hata mmea ulipofikia hapa wenyewe, ulipofikia mmea huu, kawaida mizizi ya mmea huu, hii ni mgomba huu umepandwa sasa hivi una wiki kama 2 tangu umepandwa. Huu ni mgomba. Ina maana sasa hivi huu mgomba haulii hapa chakula. Sasa hivi haulii hapa. Sasa hivi mizizi yake inaendana na lilipofika jani. Na maana kama jani limefika hapa na huu mzizi umefika hapa maeneo haya haya. Kwa hiyo mmea una maajabu. Kila jani, urefu wa jani na ndo mizizi pale imefikia. Hapa sasa hivi ulipofikia mmea, sana sana chakula chake hautochukulia hapa kwenye shina. Hautochukulia hapa. Badala yake huu mmea ulivyokuwa na jani dogo kama hili, ilikuwa inachukulia hapa. Lakini jinsi jani inavyoongezeka urefu kutoka kwenye mmea, kutoka kwenye shina, ndivyo hata mizizi inaongezeka. Kwa hiyo jani inaongezeka na mizizi inaongezeka. Jani inaongezeka na mizizi inaongezeka. Kwa sasa hivi mizizi mingi inaelekea ukanda upande huu. Kwa hiyo uwepo wa majani maeneo haya ni sawa kabisa, kwa sababu itafanya mizizi ichukue chakula. Kama hii majani yataoza basi, ama unyevunyevu maji yatahifadhiwa hapa chini, basi mizizi itachukua chakula hapa kwa wepesi zaidi. Na hivyo tutaendelea na utandazaji wa nyasi kawaida. Tuendelee. Kwa tutatandaza. Zoezi hili litajirudia. Mizigo, utahitaji mizigo mingapi labda kwa ekari moja? Wastani wa itatokana na ukubwa wa mizigo unayo wewe unayokuwa umekata.
Na matandazo yako yanapatikana kwa bei gani kwa maeneo uliopo, na kumbuka kila eneo na aina yake ya matandazo. Kwa utaendelea hivyo na kisha kwamba shamba lote zima utatandazia majani kama hivi tunavyofanya. Kazi rahisi mno, hata kama hujui kusoma na kuandika, naamini unaweza kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo karibu AjeFarms, mashamba yanayotembea, waweza kujifunza mambo mengine zaidi na zaidi kila yanapokujia kutoka mashambani. Hatujai kuwa wachoyo. Tufuatilie sisi uweze kujifunza zaidi. Na ile kamba tulizungumzia migomba ni kama hivi, inafana hivi. Kitokea kwamba leta kamba nyasi, tokea kule shambani unataka kufunga mzigo wako wa nyasi, kule maeneo mengine hamna kamba migomba kama hii. Hii ndio kamba migomba. Yaani migomba ikishakuwa imekua juu kabisa hutengeneza maganda, maganda ambayo huwa ni kamba na hutumika kufungia vitu mbalimbali, sio nyasi tu, hata zawadi, nyama na nini. Maeneo mengine wanajua kabisa kama mambo ya asili unaweza kufungia nyama, na ni kamba nzuri hizi, hasa nyakati hizi ambazo serikali pengine imeanza kuzuia matumizi ya karatasi isiyooza. Hii kamba hii au hii kifungashio hiki husaidia sana kuweza kufungashia vitu bila kuathiri kile kitu unachokifunga na bila kuathiri mazingira, lakini wakati huo huo ukitunza asilia. Hii ndio kamba ya migomba tukizungumzia, na ndio mzuri zaidi kwa kufungia ama kama kifungashio. Na kwa ufupi ndio hivyo. Pengine una swali, kuuliza sio ujinga. Hebu uliza swali mara moja na nitakujibu. Shamba hili lote unavyoliona kwa upande, kila upande tutatandaza nyasi na kwa mtindo huu. Kwa hiyo nyasi imeanza kuandaliwa leo na tutaendelea na kazi hii, pengine kwa challenges nyingine sisi hatusita kushare nawe na kuhakikisha kwamba kile tunachokutana nacho shambani kiwe kidogo ama kikubwa tunakushirikisha. Kila la heri, endelea kufuatilia vipindi vyetu mpaka wakati mwingine.